Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu amewataka wakunga na wauguzi kufuata miiko na maadili ya taaluma yao katika kutekeleza majukumu ya kazi ili kuifanya jamii kuendelea kuwa na imani na kutumia vituo vya afya na hospitali kwa ajili ya kupata huduma za matibabu. Akizungumza na wanafunzi wa chuo cha afya kisiwani Pemba kwenye mkutano mkuu wa chuo hicho, mkuu huyo wa mkoa amesema serikali inathamini uwepo wa chuo cha afya kisiwani Pemba na kuwasisitiza kufanya kazi kwa bidii ili kulinda heshima ya taaluma yao.
Mimi ukitaka niwe rafiki yako basi wewe uwe mchapakazi. Mimi simpendi mvivu wala simpendi mchapa majungu na mtendaji wa fitina. Mimi huyo hatuelewani. Na kwenye kada hii hatakiwi mtu mwenye sifa hiyo, kwa sababu ukiwa utafanya hivyo utakuwa mhalifu na utaiua mpaka hii kada. Kweli si kweli? Sasa kila mmoja ajitahidi kuhakikisha kwamba anatimiza azma na malengo ya kada ya afya. Tumefahamiana vizuri? Someni kwa bidii, nendeni kwenye practical vizuri.
Mapema mwakilishi wa afisa mdhamini Wizara ya Afya kisiwani Pemba Dr. Mohamed Faki Saleh amesema wataendelea kusimamia swala maadili kwa wauguzi na wakunga ili kuifanya taaluma hiyo kuendelea kuwa mhimili wa utoaji wa huduma bora kwa jamii.
Lakini ni kweli Wizara ya Afya inaendelea kusimamia yale material teaching methodology ambazo kwamba zinakuwa zinatolewa. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni walimu na muda mwingine tunakuwa wakali pale ambapo tunaona kwamba kujitoa kwenu na kujitolea kwenu hakuonyeshi utayari wa kumhudumia mgonjwa ama kumpatia huduma mteja.
Mapema rais wa serikali ya wanafunzi ya chuo hicho Martin Peter Shija ameiomba serikali kuweka kipaumbele kwa kuwapatia mikopo ya elimu ya juu wanafunzi wanaosomea kada ya uuguzi, huku baadhi ya wanafunzi wakiahidi kusimamia maadili na miiko ya taaluma hiyo.
Mafanikio makubwa katika elimu, tunaiomba serikali kuwa kozi yetu ya uuguzi iwe miongoni mwa kozi zinazopewa kipaumbele katika kupewa mikopo kwa wanafunzi, kwani kozi ya uuguzi ni moja ya kozi muhimu sana katika kitengo cha afya, kwani mpaka sasa wauguzi wanahitajika sana katika idara ya afya.
Chuo chetu kipo kwa ajili ya nidhamu zaidi na kutoa wauguzi na wakunga walio bora. Tunahakikisha kuwa hakutakuwa tena na malalamiko ya wamama ambao wanaenda kujifungua.